Na ndio maana wako kimya mpaka hivi sasa. Waseme nini? Mdogo wangu, wale bodi ya ligi wangekuwa na mapungufu ya Yanga katika ule mchezo wa tarehe 8, wangesha taarifa, wangeshaitoa mapema. Mbona hizi faini wanazipiga mapema? Mtu akifanya kosa ichelewi. Ya Ally Kamwe walichelewa, walikaa siku mbili tatu wakatoa. Sijui akina Manara walifanya hivi wakatoa. Sijui Yanga wamefanya nini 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 wanatoa. Mbona kama wao watu wa maamuzi dakika 72 dakika ngapi hizo wanafanya, wanatoa mapema. Mbona maamuzi ya Simba ya kugomea ule mchezo iliitishwa kamati ya masaa 72 wakatoa maamuzi mapema. Sasa ukiona hivyo hawana majibu ya kusema, na kile cheo pale kila mtu anakitaka. Kile cheo pale, zile viti pale walivyokalia, kama CEO, kama mwenyekiti mzee Mguto, maana huyo kama mzee Mguto yeye mwenyewe ana hata timu anayoiwakilisha, lakini yupo pale hajang'atuka, bado yupo. Makosa wanajua atafanyaje na kiti kile kitamu. Wengine pale waking'atuka ndio ajira hawana. Hawana kazi. Kwa hiyo lazima wanasubiri hivyo hivyo kusubiria busara. Lakini huyo huyo Mguto ambaye mwanzoni alituamanisha kwamba mpira mechi itakuwepo ya tarehe 8 mpaka saa 4 saa ngapi anasema mechi iko pale pale. Huyo huyo Mguto ndo alishirikiana na wenzie kuahirisha mechi bila sababu za msingi. Huyo huyo Mguto ndo alitumia maneno ya busara kuwasihi Yanga. Turudi kwenye maelewano, watumie busara, sisi tufanye ungwana. Huyo huyo Mguto baada ya majibu ya kasi anasema alijua Yanga wataangukia pua, akitucheka. Sasa hivi Mguto huyo yuko kimya. Sisi tunamhoji Mguto kama Yanga wameangukia pua, basi tupe majibu. Kakaa kimya. Kakaa kimya. Maki Yanga ikitokea majibu, alivyotokea majibu kutoka kasi, haraka sana washaongea. Mbona sasa hivi wabunge wamepiga kelele, wanani wanapiga kelele, wadau mbalimbali hawasemi. Alafu kitu cha kushangaza kitu kimoja, ukitaka kujua mpira wetu una shida. Wabunge kule bungeni, yule Msukuma na yule Gulamali na baadhi ya wabunge wengine walikuwa upande wa Simba, wote walilaumu bodi ya ligi asilimia kubwa, na TFF walilaumu shirikisho letu la mpira. Walizungumza kwa uchungu sana, wakasema inakuwaje kasi imeleta majibu kwamba mtoe majibu nini, wenzenu hawana imani na nyinyi Yanga, lakini nyinyi mmekimbilia kupanga mchezo. Mnapangaje mchezo bila huyu hamjamridhisha? Wale ni wabunge na serikali inafahamu, baraza la michezo linafahamu, haija comment kwa sababu baraza la michezo ni sehemu ya serikali. Waziri anafahamu na ametoa ufafanuzi bungeni, hawezi kuingia kwenye mtego wa kutolea maamuzi shirikisho. Lakini wamekaa kimya. Lakini cha kushangaza wale wabunge walivyokuwa wanatoa komenti zao juu ya bodi ya ligi, walisema kabisa hatumlaumu Simba wala hatulaumu Yanga, tunalaumu shirikisho letu TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa cha kushangaza waliokuwa wanawajibia Simba, waliokuwa wanawajibia bodi ya ligi ni watu wa Simba. Unamkuta Mangungu anakuja juu juu ya wabunge, anawaambia wao wamechaguliwa bungeni, kuna majukumu wamepewa kwenye majimbo yao, kwa nini unaingilia mpo? Sasa Mangungu ana interest gani? Kwa nini aingilie kuwajibia nani? Kuwajibia nani? Nani? Bodi ya ligi. Wenyewe hawajasema. Haya, mashabiki wa Simba tumewasikia watu mbalimbali, ukina Kisugu, sio kina nani, wote wanaoshambulia nani? Wale wabunge. Kina Jemedari Saidi wachambuzi sio wa nani, wa JKT, naye kaingilia, wanashambulia nani? Wale wabunge. Hivyo kweli Simba ndio wanalisemea lile. Sasa wana interest gani? Wana interest kwa sababu bodi ya ligi ndio imewafanyia wao favor. Sasa hivi ule mzigo, makosa waliofanya bodi ya ligi kwa kukubalia Simba wasicheze ile mechi, maana yake wale wamewasaidia Simba. Ndio maana Simba sasa hivi wanakwambiaje? Sisi tuna makosa gani? Sisi tumepewa kibali na bodi ya ligi tusicheze. Kwa hiyo zigo wameongeshea bodi ya ligi. Sasa si lazima wanajua bodi ya ligi ikiwajibishwa na wao watakuwa wameaibika. Ndio maana kuna mtihani mkubwa sana. Sasa narudia tena, kuwajibika kwenye changamoto kama hizi ni busara sana. Bodi ya ligi inastahili kuwajibika.
Hata shirikisho anastahili kuwajibika. Lakini Yanga wameomba tu bodi ya ligi, wala kuhangaika na shirikisho. Wameomba tu bodi ya ligi iwajibike. Kwa sababu bodi ya ligi sio kwamba ni gazeti, yani imewekwa pale kwa mujibu wa yani kuna sheria imewatungia, wameteuliwa na chombo fulani ambacho hakina mamlaka. Kwa sababu bodi ya ligi sio kama uteuzi wa CAG. CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, akiteuliwa na rais, manake hawezi kutenguliwa ovyo ovyo bila sababu za msingi. Kwa sisi wataalamu wa sheria tunaelewa hivyo. Lakini bodi ya ligi inachaguliwa na vilabu. Vilabu ndio yani Yanga, Simba nini ndio tumeweka pale. Sasa bodi ya ligi imeonyesha interest kwenye timu fulani wanaoipenda. Sasa hizi timu zingine 16, 17, Yanga imetoa hoja wajiuzuru kwa mapungufu yao na yameonekana na jamii na Tanzania nzima inafahamu hivyo. Sasa pale wamepata dhamana na klabu na vilabu, washike pale watuongoze mpira wetu. Wameshindwa. Kama tuliweza kuwaweka sisi, kwa hiyo tutafute platform ya kuwatoa. Si wao wameona makosa yao, wajiuzuru, kwa sababu muda wao kuwepo pale si bado upo. Wanajiuzuru, wanakuja wengine, vilabu vinachagua watu wengine. Simple kunusuru nani mpira wetu. Kwa sababu nimesikia juzi wazee wa Yanga wanasema wataenda mahakamani. Wanaweza kwenda mahakamani wazee wa Yanga ni kwa sababu gani? Katiba ya nchi ndiyo standard ya mwongozo kwenye taifa letu. Mtanzania au kikundi fulani kina uwezo wa kwenda kupinga au kupeleka shauri lao mahakamani kwa sababu ni haki ya Watanzania imewekwa. Japokuwa FIFA wamesema mpira wetu usiingiliwe, usipelekwe mahakamani, serikali isiingilie. Lakini sheria zile ni kanuni za shirikisho na kanuni hizo za nani? Za shirikisho kwamba tusiende huko na za FIFA. Lakini sheria mama ya nchi ni katiba ambayo haiwazuii. Sasa wale wakienda mahakamani, unafikiri tunapelekana wapi? Tufungiwe au tufanyeje? Tuta nani wapi? Maana wale ni hao kusema sio nini, kesi yao sio kubwa sana. Mshindi asitangazwe kwa sababu wao wamepania kuinyima Yanga nini pointi 3 na kuwanyang'anya si pointi hizo 15 kama asipoenda. Lakini walisahau kumnyang'anyia Simba kule, wanataka wamnyang'anye Yanga. Yanga akinyang'anywa pointi bado atakuwa kwenye mfumo, atashiriki klabu bingwa, atashiriki kama shirikisho, mashindano ya kimataifa atashiriki, kwa sababu pointi zake hakuna atakayemfikia, hata ukimaliza ligi na Azam na Black Star. Sasa wanataka kufanya vile, maana yake wanataka wamtangaze bingwa. Sasa wale wazee wanasema hivi, kama mbinu yenyewe hiyo, maana sasa hivi watu wanahangaika kufuatilia hili jambo. Kama mbinu yenyewe hivyo, wale wazee wataenda bingwa zitangazwe mpaka tutakaporudi tena labda kasi au mahakama itakavyoamua tofauti. Sasa mpira tunaupeleka wapi? Kwa nini wale wazee wafikie huko wakati bodi inaweza ikijiuzuru bodi hata leo kesho? Mbona kunakuwa na amani katika mpira wetu? Tarehe 15 watu wanaweza wakaenda wakacheza, kwa sababu Yanga walichokitaka kimetendeka. Tusinyime point 3. Wewe unafikiri Yanga mfano hata ikienda kucheza hiyo tarehe 10 na ngapi, unafikiri Simba wanaweza wakawafunga Yanga? Haiwezekani. Wakichinda sana sana drone. Wakichinda sana sana drone. Sasa ndio hayo mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo mambo lazima watu wayatizame. Sisi kama wadau wa mpira, sisi kama washabiki wa mpira, tunaumia sana kwa sababu sisi wengine starehe yetu mpira. Tuangalie klabu zetu zinashiriki mashindano ya kimataifa. Kama sasa hivi mwakilishi pekee aliyobakia Simba. Kwa hiyo tunapata hamu ya kumwangalia Simba anafanya nini. Kafanya vizuri kwenye makundi, kafanya vizuri kwenye robo, kafanya vizuri kwenye nani, nusu finali au sio? Sasa hivi finali ndio tunamwangalia tarehe 17 Simba tunamwangalia mwenzetu. Ndio tufaraja yetu, kwa sababu kila Mtanzania, kila mwana Yanga, kila mwana Simba, kila mwana Azam, kila mwana Namungo, siku ya tarehe 17 macho yote yanapelekwa Morocco. Tunaangalia mpira, tunaburudika Simba inavyocheza, inavyotaka. Na mimi niseme ukweli, pamoja mimi Yanga, tuna kawaida Simba akifanya vizuri Yanga tunawacheka, akifanya vibaya tunawacheka. Si Yanga akifanya vizuri Simba wanatucheka. Kipindi kile Yanga imefanya vizuri, imefika finali, wakasema hao wamepewa kamba tu, kamba hazina thamani au nini, watu walitucheka. Wao wamefika hatua hiyo hiyo. Kombe lile wameliona zamani, walisema la kina mama. Wao sasa hivi sijui limekuwa la kina baba. Kwa hiyo huo ni utani wa jadi wa kunani. Lakini ukweli mimi kama George mwana Yanga, kwa hatua aliyofikia Simba, Lazima tuiunge mkono nchi kama Mama Samia anavyofanya, kwamba tunaiunga mkono nchi kwa sababu mama amewekeza, mama ametoa ndege. Ndege ile ni kubwa, ina mabilioni ya hela, imenunuliwa na Watanzania. Mama ameamua kutoa dhamana kuwapa Simba kwenda nayo Morocco, kwenda na kurudi. Amewapa motisha za serikali, viongozi wa serikali wamekwenda kule. Sasa sisi Watanzania tuliobaki lazima tuwasupport Simba. Wakienda wakifanya vizuri tunawapongeza. Wakienda wakifanya vibaya, sisi kwenye utani wetu wa jadi na Simba tunawacheka. Ndio hivyo, lakini tunataka Simba afanye vizuri. Na uzuri wenyewe kombe litakuja hapa. Litaka lisitake kombe litakuja hapa. Kikubwa je, litabaki? Maanake kama litabaki itakuwa furaha, kwa sababu watakuwa Simba wamefungua sasa milango ya sisi timu zingine, Azamu wapi na Mungo nini, kulileta hilo kombe la klabu bingwa, Yanga kuleta kombe la klabu bingwa kwenye mashindano ya mwakani yanayokuja. Maana Tanzania tumetoa mkosi, na ndio maana ukiona wachezaji anafunga goli hajafunga siku nyingi anajisafisha hivi. Maana watu sasa Simba nao watakuwa wameisafisha nchi kwa kufanya hivi, wameleta kombe nchini. Lakini wakifungwa, wakitolewa, tutaendelea kuchekana kama utani wetu wa jadi. Lakini lazima tuitizame nchi kwanza. Ndio.
Bado tuendelee kuitazama nchi.
Nchi.
Kwa hiyo unavyomuona Simba na namna performance yake anaweza kucheza dhidi ya mpinzani wake ya Berkane ambaye analifahamu utamu wa kombe hili na akiwa nyumbani kwao zaidi anakuwepo ni mzuri kuliko akiwa ugenini. Unamwona Simba anaenda kufanya kitu kwenye mkondo wa kwanza huu wa fainali.
Kwanza niseme kitu kimoja. Simba anakwenda kukutana na timu kubwa, afu timu yenye uwezo mkubwa, nyuma, katikati mpaka mbele. Uwezo wa timu ya Berkane, uwezo wao kiuchumi, kitimu, uwanjani ni mbingu na ardhi na Simba, ni vitu viwili tofauti. Berkane wako juu sana, lakini Simba hatuwezi kuwadharau kusema eti kwa sababu Berkane wana nafasi hiyo basi Simba wataenda kufanya hali sio ya kuleta matumaini. Mimi na hakika Simba mechi yao kubwa ambayo itaweza kumaliza mashindano haya, Simba kwenda kufanya vizuri wapi? Kule Morocco. Wakafanye vizuri, wakipata ushindi wa goli moja, wakipata droni, wakipata nini. Lakini ubaya wa ile timu Berkane, wale hata wakikufunga kule goli moja, wana uwezo, wale wana uwezo wa kufunga nje ndani. Wale, yani wale ndio walivyo. Hawa Stellenbosch walipigwa si goli 8 si ngapi nje ndani, goli 7. Yani wale wana uwezo huo. Timu zingine walizoanza nazo kwenye makundi huko nini nani wamefanya hivyo, wana uwezo huo. Lakini hatuwezi kusema hivi kwa Simba itakuwa rahisi. Sasa Simba kama kweli, manake wao wanasema wanajenga timu. Kama lugha ni kujenga timu, basi kule wasiwe na matumaini makubwa kama wanajenga timu. Lakini kama wamefika kwenye hatua ya fainali, sio swala la kujenga timu, wanaenda kwenye ushindani. Wasirudi kwenye kigezo tulikuwa tunajenga timu. Mimi namwamini sana kocha Fadlu, anataka matokeo kwa sababu anatengeneza CV yake nzuri tu, au sio? Na akitengeneza CV yake Fadlu amepanda viwango na yeye watamtaka timu kubwa kama ilivyokuwa Nabi. Sasa wakienda kule kwa nia mbili, wakaitizame nchi, wakajitizame na wengine. Lakini wakiwa na mchezo wao wa kubweteka kama wanavyofanya kwenye ligi, wanajua labda marefa watawafeva. Marefa wa kule wazuri, ndio watakuongezea muda dakika 10, dakika ngapi, lakini mnapojiangusha, mnapoleta nini, na Waarabu wana mchezo wa kujiangusha kufanya nini, refa anasimamisha stopwatch yake, anasimamisha kwa maana kwamba atazifidia baadaye. Kwa hiyo sisi kule hatutakuwa na mashaka kwa sababu wale wako standard. Na hata magoli yale waliocheza na Stellenbosch, unaona Simba walifungwa hapa magoli. Lakini ingekuwa kwa mashindano yetu ya ligi hapa, yale magoli yale yangekuwa nini? Hapa yangehesabika magoli. Penalties zingehesabika magoli, ingekuwa upande wa Simba. Lakini wale walikuwa standard, wanasema sio goli, sio ngapi, wanaangalia zile VAR au assistant referee zile, wanaangalia zile kwenye nani VAR. Kwa hiyo sasa waende kule na kule kujiangusha, wanaona mtu anaenda anasema bwana huyu hapo sio nani, wanarudia. Sasa mimi naamini Simba akienda ku maintain drone, akipata ushindi nini na nini, akija hapa kuna ile slogan ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini hiyo sio ndio mila na desturi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tusipende kuamini hicho na wasibweteke hicho. Wale wanaweza kukufunga kule goli na kule wakimfunga Simba goli kuanzia 3 hata 2 kwa timu kama ile, Hapa Simba wana kazi kubwa sana. Wale sio El Masry kusema unakwenda wale wanatoka hapa wanacheza wako kama goigoi nini na nini tofauti. Wale ni watu ambao ile kombe wanalijua utamu wake, wanajua faida yake. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu Simba wakafanye vizuri kule, alafu wakija hapa hamasa hapa, mimi najua Simba wana hamasa kubwa sana. Siwezi kuficha, Simba wana hamasa kubwa sana na hakika uwanja utafurika. Itanani. Lakini kwa sisi wenye mioyo mepesi kama kule wamefungwa goli 2 au 3, kwenda uwanjani itakuwa kidogo ngumu, tutabidi tubaki majumbani tuangalie, kwa sababu ule itakuwa ni jambo la kitaifa. Simba kucheza pale ni jambo la kitaifa, na itasikitisha iwapo kama Simba watapata matokeo kama vile Stella Abidjan Boli Zozo alivyomaliza, alivyowakata ulimi hapa mechi ya mwisho mwaka 93 pale shamba la bibi, ndio alihitimisha kwa kuwafunga Simba goli. Sasa hile isije ikajitokea ile. Kwa kweli mimi na hakika ikitokea ile wana Simba itauma sana, kwa sababu mwali kaletwa nyumbani kabisa, nyinyi mnatakiwa mmalize kazi. Kwa hiyo mimi Simba kama wazoefu wa superstitious, kama wazoefu kwenye mambo ya superstitious, basi wayaendeleze mambo ya wanayajua wenyewe, wanayafanya ulozi ulozi wayafanye, kama wanajua wana mbinu zao wayafanye, hata kama wakifunga goli 4 wayafanye yote, nguvu zote, fitina zote wazifanye, ili mradi kombe libaki Tanzania.
Ndio. Maneno yako ndo hayo mzee.
Haya ndio maneno yangu.
Bwana, wadau wako wanaokufuatilia kwa kupitia Top Zero TV, nataka uwasalimie kidogo mzee George, kwa sababu walikuwa na kiu ya kukusikia wewe na wamekusikia. Nadhani comment zitakuja chini kwa ajili ya kukushukuru. Nayo wape pongezi ili wakitoa shukrani zao wajue kabisa kuna mtu anatusikiliza na salamu zao zimeweza kufika sehemu husika.
Kwanza nishukuru kama mimi, unajua sifuatiliagi comment zile, kwa sababu comment hizo wakati wengine ukifuatilia wengine wanakutukana, wengine nini. Sasa mimi wasipendi kukaa. Mtu mmoja nilimkuta ananiambia, "Wewe mzee unatoa madini lakini watu wanakutukana huko." Sasa unajua shida yetu, ukiongelea kuwakosoa Simba, Simba watakutukana. Ukiendelea kuwakosoa Yanga, Yanga watakutukana, Yanga wenzangu. Sasa mtu kama mimi watu wengine si nipegi shida, siangalii sana comment. Lakini kama kuna wadau wanapenda komenti zangu na wanaomba niwe natoa comment, kwanza nawashukuru. Lakini mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Mimi ni nyoka, mimi kazi zangu sana za utetezi. Natetea wafanyakazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimenyoka, napenda haki itendeke, kwa hiyo naongea kihaki. Nikija kwenye ushabiki wa timu yangu naenda kiushabiki, lakini nikitoka kwenye press kama hizi za jamii na kuona dunia na kuona, lazima niwe standard, kwa sababu nisipokuwa standard kesho nitakuja kumtetea mtu wa Simba akisikia mimi ndio naenda kumwakilisha mahakamani kwa ajili ya kesi yake, ataweza kusema huyu mzee wa Yanga hawezi kuniwakilisha. Sasa mimi sitaki hiyo, nataka ninyoke kwenye ukweli tunapenda. Lakini nawapongeza kama komenti zangu, basi mimi nitaendelea kutoa mchango wangu kwa sababu na mimi nawapenda, waendelee kuchukua komenti zangu, waangalie kwenye mapungufu yangu, tusameane kuliko kutukanana, tusameane tu kwamba nini, kwa sababu siwezi kuwa beta kila kitu, siwezi kuwa mzuri kila kitu, kuna vitu naweza nikakosea, sijawafurahisha wengine, basi tusameane, lakini tunachambua mambo yetu kwa uwazi na ukweli.
Kwa uwazi na ukweli ndio kauli ya mwisho ambayo amezungumza mzee George. Utaacha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii ambayo unaweza kumpata mzee George kwa kile kitu ambacho atazungumzia hapa na mbele. Ametoa mambo mbalimbali ambayo muhimu, wewe kama mdau wa mpira utakuwa umemuelewa zaidi, na sisi tukutane wakati mwingine, huenda baadaye washirikishi wataamua kutoa maamuzi, tutakuja pia kuliongelea, lakini tutaangalia pia Yanga mchezo unaofuata, Simba huko Berkane atafanya nini huko nchini Morocco. Kwa mimi nikutakie wasaa mwingine na bye bye kwa sasa.